Kwanza hawa ndugu zetu viongozi wa kutoka maeneo bunge ya Kisii wamekuwa waanzilishi na msingi muhimu sana kwa hii Linda Mwananchi. Nawazungumzia rafiki yangu Anthony Kibagendi. Unajua mimi napenda watu ambao mkiamua kwamba mnaenda safari, mnaenda safari, hautageuka nyuma ukute Kibagendi ametoroka.
Unaenda.
Na ameumia sana kwa sababu ya hiyo support ya hii Linda Mwananchi, na kwa sababu yeye ni mwana one term ameumia sana. Mumeona pale bunge Weta amekuwa akitarget wanalinda Mwananchi, na alianza na huyo Kibagendi, anamfukuza bunge kwa makosa yenye haieleweki. Kwa mfano ati kwa sababu nimesema kitu hapa kwenye Egesa FM, ati speaker wa Senate anakasirika ati ananifukuza bunge. Haiwezekani, kwa sababu bunge, speaker ako na mamlaka juu ya wabunge wakati tuko ndani ya bunge. Hawezi kunifuata mpaka kwa bedroom bwana. Ati unaangalia vitu Sifuna amefanya unasema standing order number 12 ati itakana uvae hiyo shati. Haiwezekani. Kibagendi yuko pale ambaye ni mkereketwa wa Linda Mwananchi and a very strong member of the team, founder member of the team. Tuko na Mheshimiwa Obadia Barongo, mnamjua. Tuko na Mheshimiwa Clive Gisairo, mnamjua. Yaani ukiangalia ile team, kikosi ya kutoka maeneo ya Gusii, yani they have been very very instrumental ya kuweka pamoja hii kikosi ya Linda Mwananchi. Of course tunaye seneta wenu Onyonka ambaye mnamjua msimamo wake. Onyonka tumepigana vita vingi sana na yeye. Na napenda Onyonka kwa sababu ya msimamo, na napenda kusimama upande wa wananchi.
Yes.
Mnakumbuka ile vita tulikuwa tunapigana ya Adani wakati moja. Hata mzee baba alikuwa amekasirika na sisi sana, anatuambia unajua nyinyi mnafukuza investors nini? Tukamwambia baba, si hatufukuzi investors. Hata wakati alituita tukamuexplainia, tukamwambia wewe ndio ulitufunza kwamba miradi yote ambayo inafanyika katika taifa letu ifanyike kwa uwazi.
Ikwe wazi.
Si hatujakata. Hata sheria yenyewe ambaye tulitunga inataka kwamba kuwe na uwazi katika procurement na miradi yote ambayo tunafanya. So kikosi cha Omogusii
Kiko ndani ya Linda Mwananchi.
wao ndio wenye Linda Mwananchi na wametupa nguvu sana. Ikafika wakati Mheshimiwa Orengo akatujoin. So imekuwa ni safari ndefu. Ukiangalia katika vyama vingine kwa mfano, tukakuta kwamba Mheshimiwa Wamboka si mwanachama wa ODM, amechaguliwa kwa DAP, na Mheshimiwa Kalasinga mbunge wa Kabuchai amechaguliwa kwa chama cha Ford Kenya, lakini yeye wao wawili pekee ndio walichagua kusimama na wananchi.
Okay.
So wakati ambapo tulikuwa tunaketi tukajikuta kwamba kuna wabunge wa ODM ambao walisimama na wananchi na wabunge wa vyama vingine, na tukasema na sisi lazima tukue tunafanya mikutano yetu katika maeneo yetu ili kuweza kuhamasisha wananchi. So mkutano wa kwanza wa ile vuguvugu ambayo ilikuja kuzaa sasa Linda Mwananchi tuliufanya katika constituency ya Bumula, kisha tukaenda kwa Mheshimiwa Majimbo Kalasinga. Ndio mkutano wa tatu tukaufanya kule Saboti, kina Wamuchomba wakajiunga na sisi kule, mliona katika kaunti ya Trans Nzoia. Kisha baadaye anaitwaje Mheshimiwa Muchomba akatuhepa. Unajua katika hizi movement watu wanakuja wakienda. Lakini kwa sababu nimeona kwamba mkiendelea kusimama tu na wananchi, kuna wale wataanguka by the wayside, wengine watawaacha, lakini wale ambao wanajiunga na hilo vuguvugu ni wengi zaidi ya wale ambao wanahepa, unaona?
Wanaondoka.
So by the time tunakuja kuungana na pia kina James Orengo wakakuja, wakati ule tulikuwa tunajiita Kenya Moja, kama unakumbuka.
Yeah. I remember you were a very small group.
Yes, we were a very small group. Hata nyinyi waandishi wa habari mlikuwa mnasema nyinyi mnapiga tu kelele, mko wangapi? Na mimi nataka niwahakikishie Wakenya, wale viongozi ambao wanaunga vuguvugu hili la Linda Mwananchi ni wengi sana. Unajua kuna watu wako na masuala mengi tu, wengine wanapiga timing yao, wengine wanangoja miradi katika eneo zao zikamilike, kwa sababu unajua William Ruto na yeye hachezi. Ukigeuka tu unasema two term, kama kulikuwa na contractor hapo, ukigeuka useme one term, contractor anahama na mashini zake, unaona hachezi. Sasa kuna watu wengine wanatuambia Sifuna, wacha nimalize hii aka kabarabara kangu alikuwa ameanzisha, sitaki nimkasirishe abebe mashini aende nazo. So watakuja tu na mtawaona. So ikafika mahali ambapo tukakuwa kikosi kikubwa sana na viongozi wengi wameingia, lakini msukumo mzito sana wa Linda Mwananchi ni kutoka kwa vijana wetu. Kwa sababu wanatuambia kwamba wana resonate na mambo ambayo tunazungumza na nchi ambayo wangependa tujenge.
Okay.
Unaona? So yeah, imekuwa ni safari ndefu, lakini we are very proud of what we have achieved kufikia sasa.
Sasa,
Na nataka niwahakikishie Wakenya kwamba hatutawaangusha. We know what is required to be done.
What have you achieved?
We have achieved a lot of support across the country kwa sababu unajua kuanzisha vuguvugu ama hata movement ya kisiasa ambaye ni mpya imetokea nowhere, It is not something that is to be taken for granted. Na tumeona kwamba kuna msukumo pale kutoka kwa vijana, wanajituma wenyewe, wanajitengenezea t-shirt. Sisi hatuja print t-shirt hata moja mama. Hatuja print. Wanatuletea wenyewe, wana print, wanavaa, wanakuja katika mikutano yetu kufanya mikutano ambaye kwa mfano umeona tukifanya, si rahisi kwa wanasiasa wote kuweza kwenda pahali ambapo mnakubalika na wananchi wanakuja na wako na ari ya kuwasikiza.
Kweli.
Umeona mikutano yetu ya Kitengela, umeona mkutano wetu wa Mombasa, umeona Nakuru, umeona Kisumu, ambapo walikuwa wanatuambia ati kule hakuna support ya one term. Tumeenda Kisumu na nyinyi wenyewe mliona. So kupata upendo kama huo ni kitu ambayo kila mwanasiasa anatamani kuona, unaona, ama kuwa nayo. Na sasa wanatuambia kwamba imefika wakati tukue organized. Watu wanataka tukue organized, wanataka tukue structured. Manake leo ni tarehe 1 mwezi wa 7 na iko tu, tuko sasa exactly one year to the election.
Exactly one year. Tuende kwa kura.
Kwa hivyo kuna vitu ambavyo tunataka kuhakikishia kwamba tutaweka pamoja.
Okay.
Because first of all, as a political movement, mnatakana mjue kama mko na political support.
Okay.
So achieving that is very big.
It's a big thing.
Na ukiangalia takwimu ambazo zinatoka katika hizi opinion polls ambazo wanafanya, kuzua ama kuzaa tu movement mwezi wa pili kwa mfano na kufikia mwezi wa sita tunazungumziwa kama baadhi ya wale ambao watapelekea ku influence uchaguzi mkuu ambao unakuja, ni kitu ambacho tunajivunia sana sisi kama wanalinda Mwananchi.
Ni kweli. Sasa kuna tofauti gani kati ya Linda Wananchi na alternative government? Kuna tofauti? Kuna wale wanaongozwa na, for example, kuna timu ambayo haiji mkutano wenu, timu ya Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, Mheshimiwa Fred Matiang'i, Mheshimiwa Rigathi Gachagua, wanapiga siasa wao, pia wanapinga serikali iliyoko, na nyinyi pia mna azma hiyo hiyo.
Naam. Naam. Naam.
Kuna tofauti gani? Because are you working together ama ni two different groups?
Wao wako na movement yao na sisi tuko na movement yetu, kwa sababu unajua wao wamekuwepo. Sisi tumeanza tu kama hii jina Linda Mwananchi mara ya kwanza kuitumia ilikuwa mwezi wa pili. Wao kina Matiang'i na kina Kalonzo wako na vyama vyao ambao tayari wamevisajili, wako na muungano wa hivyo vyama ambao wanaita United Alternative Government, lakini kuna mambo ambayo tunayaona sawa. Kwa mfano wao wako clear kwa akili yao kwamba nchi hii haiwezi kusurvive another term ya William Ruto. Na hiyo tunakubaliana na wao, unaona. So wao wako na movement yao, sisi tuko na movement yetu, na tungependa kwamba kila mtu akubaliwe kubuild support katika taifa letu. Kwa sababu hiyo ndio mfumo wa demokrasia ambao tuko nayo, kwamba tuwe na vyama vingi vya kisiasa, tuwe na maoni tofauti tofauti, na watu waweze kuuza sera zao katika maeneo yote. Umetuona katika maeneo ya Mlima Kenya, maeneo ya Ukambani. Tunatafuta pia sisi tujue watu wa maeneo haya wanasimama wapi katika masuala mazito ya kitaifa. Naam.
Unaongozaje Linda Wananchi? Nani kiongozi wenu kwanza? Tuanze hapo.
Linda Mwananchi kinaongozwa na vijana bana. Hii ni movement ya wananchi.
Hakuna the simple, tunafuata.
Hamna, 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 hamna.
Kwanza tumesikia Sifuna ndio leader.
Kwa sababu unajua huu uongozi si wa kujipatia, lazima upewe na wananchi wenyewe. Mnanielewa? Lazima upewe na wananchi wenyewe. Na hii movement kama ingekuwa about viongozi, unajua kuna wakati walikuwa wale watu wa Linda Ground walikuwa wanatuchekelea wakisema wao wako na wabunge wengi.
Yeah.
Sisi tulikuwa tunawaambia nyinyi mhesabu wa viongozi, sisi tunahesabu wananchi. Nani ako na wananchi wengi? Kwa sababu as political leaders, kitu ambacho ni muhimu zaidi ni ile support ambayo uko nayo ya wananchi. Na kwa sababu hii movement ni ya wananchi wenyewe, hakuna mtu hapa anaweza.